Nimeshalikamilisha. Malikia, nakuletea kibatari. Asante sana kwa kuniamini Jini Kibonge.
We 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 we. We ni nani? Alafu hicho kibatari unapeleka wapi?
Naitwa Jini Kibonge. Nimetokea katika himaya ya majini. Nimeagizwa na malkia yangu huku duniani kuja kuchukua hicho kibatari.
Naitwa Pecha. Na hicho kibatari ni cha kwetu sisi na wanaimaya yote kibatari tunakitafuta hicho kibatari. Kwa maana hiyo ni hicho kibatari nikirudisha imayani sasa hivi.
Pecha, hilo swala haliwezekani mpaka malkia yangu kaniamini. Basi iko dhahiri kwamba anajua nitampelekea hicho kibatari.
Nadhani unachokitafuta ni kuumize ama nikukate kauli kabisa.
Jini Kibonge, Malkia anahitaji majini wote turudi kwenye himaya. Hey, umepata kibatari?
Nilikwambia Jini Katoto, Malikia na ndio maana kaniamini kwa sababu anajua hii ndo kazi yangu na pia naweza kukipeleka kibatari himayani. Sawa, tuelekee.
Sawa.
Hapo share yangu itakuwa shilingi 5,000. Mbona unashuka bila kulipa nauli yangu?
Uko tayari?
Wewe umenipa saa ngapi?
Angalia vizuri mfukoni kwako.
Sasa umenipa saa ngapi hela? Ushi.
Chanzo cha haya yote ni mama yako mzazi kumtuma mke wako kuchukua nywele zako.
Kweli bibi, hapo kidogo kuna kitu umeanza kunifumbua.
Haya yote yanatokea na mengine usiyajua kwa sababu ya kibatari. Kibatari hiki kilikuwa kinamilikiwa na babako mzazi Yusufu Mzee Halili.
Baba,
Hivyo unatakiwa ukichukue kibatari ukakitupe mbali.
Sasa bibi, kibatari chenyewe nimekiona mara mbili tu, tena kikiwa kinatoweka mbele ya macho yangu, na tangu hapo sijapata kukiona tena. Unadhani nitawezaje kukichukua na kwenda kukitupa huko mbali unapasema? Sawa bibi, nimekuelewa.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari.
Ngoda, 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 Ngoda.
Sasa bwana Clever, iko sio kitu nilichokuitia hapa mwanangu. Yaani huwezi amini tangia asubuhi sijafanya kazi kabisa yani. Kwa hiyo ninachokitaka hapa ndugu yangu, wewe ndo kabishe jioni tutaonana. Kwa sababu hapa kwenyewe Huwezi amini hesabu ya bosi mpaka sasa hivi bado sijaipata ndugu yangu.
Ndugu yangu umeona? Kama katika maisha kweli mwanangu, vitu kama hivyo sio vya kuviendekeza sana, utakuwa ufanye vitu vya maendeleo ndugu yangu, au vipi bwana? Sema hapo utakuwa mwenyewe umeniokoa mshikaji wangu kutoka na mwe chuma changu tangu majuzi kipo za kigereji huko. Leo nitakimbiza kimbiza mwanangu. Fresh, hamna uchawi wala nini.
Basi fresh mwanangu, hamna tatizo, wewe nenda kabishe. Nenda kabishe, tutasomana mwanangu.
Haina shida ndugu yangu. Fresh.
Poa.
Da, mwenyewe mwanangu utakuwa umeniokoa kishenzi ndugu yangu.
Baridi mwanangu, mida mida tutasomana.
Salute.
Mkuu, naomba usimame.
Nakusikiliza.
Tumeshatembea kwa muda mrefu, hivyo nahisi kuchoka.
Siwezi kulipinga wazo lako kwa sababu umeongea hivyo, ila hata mimi napenda sana kutembea kwa sababu ni moja ya mazoezi kuyafanya, na sipendi kupoteza nguvu zangu, ila kwa kuwa umesema kitu kama hiki na tumetembea kwa muda mrefu sana, acha niwajibike kutekeleza kitu ulichokisema.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibata. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, kibata, kibata.
Mke wangu.
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Najua nimekukosea mume wangu, naomba unisamehe. Mume wangu, mume wangu, na ndo mume wangu, ndo kila kitu katika maisha yangu. Najua nimekukosea mume wangu, naomba unisamehe.
Rose, ndege yanapita kwa barabara.
Sawa mke wangu, mimi nimeshakusamehe, na hata hivyo naelewa kuwa haikuwa pendekezo lako kufanya kile ambacho umekifanya, na ukweli wa yote nimeshaubaini. Nimejua kuwa nyuma yako kuna mtu, na mtu aliyekuwa nyuma yako ni mama yangu. Kama utakuwa unabisha, nikate kibao tafadhali.
Hapana mume wangu, ni kweli halikuwa zumuni langu kufanya vile.
Basi sawa, niliyajua yote kupitia Bibi Mloka, na mimi naamini kosa sio kosa, bali kosa ni kurudia. Hata mimi nimelia kwa muda mrefu, ila ilifika wakati imenibidi niamini kuwa machozi yangu hayawezi kumaliza kila kitu. Kwa hiyo naomba unyamaze kulia na tuelekee ndani tukaongee zaidi kikubwa.
Kweli mume wangu, umenisamehe mume wangu.
Nimekusamehe mke wangu.
Nimekuta nyayo katika himaya na nimejaribu kuzifuatilia nyayo zenyewe, nimekuta zimeishia hapa. Bila shaka umefika katika himaya. Kuna shida gani?
Ngoda, ile himaya sasa hivi na misumari haikaliki, sio?
Una maana gani mpaka unauliza hilo swali?
Unajua maamuzi sahihi hufanyika wakati sahihi. Nilikuja muda ule, kuna jambo lilitokea kidogo. Nimeshuhudia kwa macho yangu kibatari kimechukuliwa.
Kibatari kimechukuliwa na nani huyo alothubutu kuchukua kibatari?
Kwa maelezo nilimuuliza, ameniambia kwamba ametumwa kutoka himaya ya majini. Kwa hiyo dhahiri ametumwa, ametoka katika himaya ya majini.
Ina maana hawa majini wanahitaji kurejesha tena vita baina yetu sisi na wao, si ndio hivyo? Mpaka ameamua kuja kuchukua kibatari.
Hususan hakuna kitu kingine.
Ifikapo kesho mida kama hii, nahitaji tuwe na kikao maalum ili tuweze kufuata kibatari chetu katika himaya ya majini. Ufike kwa wakati katika himaya ya kibatari. Nahisi umenielewa.
Sawa.
Msaki zindae! Msaki zindae! Msaki zindae! Msaki zindae! Msaki zindae! Msaki zindae!
Asanteni na nashukuru sana. Jini Kibonge yuko wapi?
Hatua Malkia duniani kuleta chakula hapa katika himaya.
Na Malkia naye yuko wapi?
Malkia yupo kwenye malango, ila sisi tumekuja kwa ajili ya kukaribisha.
Sawa. Ndumbo, nimesikia taarifa zako. Unafanya kazi vizuri sana.
Asante mkuu wangu, ni wajibu wangu. Liba hivyo taarifa nimefika na nawakilisha Malkia ananikubali sana.
Na sio Ndumbo peke yake, namaanisha kila jini.
Basi awe anafanya kazi vizuri ili niwe namsifia kama ndugu. Acheni nikakutane na Malkia. Mlinzi wangu, tukutane wakati mwingine. Kwa sasa acha nikakutane na Malkia.
Hebu subiri.
Vipi?
Mbona kama nasikia harufu mbaya humu ndani?
Harufu?
Yaani harufu ni kama mtu amekufa au kwa lugha rahisi ni humu ndani kuna maiti.
Hapana. Labda pua zako zitakuwa zinanusa vibaya au hali ya hewa tu itakuwa imechafuka kipenzi. Lakini naomba tuingie ndani.
Karibu tena kwa mara nyingine kwenye himaya yangu, kaka yangu kipenzi Jini Kisamaki.
Asante sana dadangu kipenzi Jini Walidi. Nimeshakaribia. Wewe ndio furaha ya moyo wangu. Nimekuja hapa nina majambo haya mawili. Jambo la kwanza, nimesikia kibatari kimetoka katika himaya yake na kipo duniani, na lengo la kukufuata kukuamrisha uende duniani ukichukua kile kibatari kukurudisha katika himaya yetu sisi ya majini,
Kachukue kibatari duniani? Kaka, kweli iko kwa kibatari ndio kilisababisha uadui kati yetu sisi na himaya ya kibatari. Sasa unaonaje tukakiacha? Kwa sababu sioni sababu ya kurudisha tena vita kati yetu na himaya ya kibatari.
kwa kukiacha na kuteketeza watu wasiokuwa na hatia, kwa sababu duniani watu wanapotea, watu wanafariki kwa sababu ya kibatari. Na ndio maana nimekuja kuambia dada yangu uende duniani kukichukua kibatari urudishe mikononi mwetu.
Sawa, nimekuelewa. Nitawajibika kwa hilo.
Nimefurahi dadangu Jini Walidi, hujawahi kunipinga hata siku moja katika majambo yote nitakwambia. Na jambo la pili, katika himaya yangu, malkia wa himaya yangu anaumwa sana. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa mfumbuzi kumtibia malkia wangu. Hivyo naomba tutoke mimi na wewe ili mradi tukawajibike.
Niende tena kwenye himaya yako?
Malkia, Jini Kibonge kanasa.
Jini Kibonge kanasa?
Ndio.
Kanasa wapi?
Yani, na kashika kibatari.
Kibatari?
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibatari, kibatari chana.
Yaani ndo kama hivyo nilivyokuambia kakaangu. Mwanao nimeonana naye na nikamwambia tuonane, lakini hakuja nyumbani wala nini. Sijui amenidharau, sijui namna gani vipi. Yaani nashindwa kuelewa kakaangu mpaka dakika hii. Yaani hata sijui nifanyeje. Ushanielewa? Subiri kwanza kaka. Nini? Nini mwanangu? Nini? Nini mwanangu? Kuna nini? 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 Umeona? We Nuru. Nuru mwanangu. We Nuru.
Oh na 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 na.
Amani imetoweka kijijini na watu wanateseka mtaani, kila kona ni hatari hatari, yote kisa kibatari. Kibatari chana, kibatari chana, kibata, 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 kibatari.